Huu mama anashinda ananichapa, anashinda ananichapa. Mimi ndo huyo nifue nguo zake.
Ngoja, kwani unamuita mama?
Juu si mamangu.
Kwani unamuita mama?
Siwezi muita mamangu.
Wewe ananiitanga
Nakwambiaga aje?
Iki siwezi Lucifer, siwezi.
majina ingine. Leo unasikia?
Siwezi muita.
Unasikia ananiita Lucifer.
Siwezi, siwezi kumuita.
Mpiga. Ananiita
We!
Siwezi.
Lucifer. Huyu ni mtoto ananiita Lucifer.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Na najua kuna wenye mmefika hapa, you don't know about this channel, you don't know there's a family of angels here. So I'm going to give you guys a second so that you can subscribe if you want to be part of this beautiful community. Okay, thank you so much for your support. And of course, angels, we already know kama tunataka kuwatch the two bangers today, all we need to do is give this video a thumbs up. Zikifika 2000 likes, we get a chance to watch the two bangers leo leo. Na najua tunataka kuwatch, so tuchangamke hapo kidogo. And of course, kama kawaida, niko back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Na kama vile tunaona leo, we are graced with more people and I want to give them an opportunity watusalimie, watuambie majina yao, watuambie wako aje siku ya leo. Hi, how are you?
Hi too. I'm fine.
Nataka usalimie angels,
Hi guys.
waeleze jina.
Kwa majina ni Irene or Mama Michelle.
Okay. Okay. Uko salama?
Kabisa.
Alright, karibu sana.
Asante.
Hi, how are you?
Hi. I'm fine.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
Hi guys. I'm Michelle.
Okay, you are Michelle.
Yes.
Oh, this is, we sasa ndo Mama Michelle.
Yeah.
Ah, uko aje Michelle?
Niko poa.
You are very beautiful.
Thank you.
Naona uko na hizo zinaitwa nini?
Bangles.
Bangles.
Yeah.
Sisi sijui tulikuwa tunaziita aje hiyo wakati. Ni kitambo kidogo. Uko na miaka ngapi?
I'm 16 years old.
You are 16.
Yeah.
So wewe ni Gen Z ama wewe ni Gen Alpha?
Mi ni Gen Alpha.
Wewe ni Gen Alpha.
Yeah.
Ah, oh, so wewe si wewe ndo unasumbua huku bado.
Bado sijaanza kusumbua.
Lakini inakuja.
Hey.
Okay, umesema you are 16.
Yeah.
So uko shule. Which grade are you?
I'm from 2.
Form 2.
Yes.
Okay, karibu sana.
Asante.
Haya, hi.
Hello, habari?
Mzuri sana, uko salama?
Niko salama, labda wewe.
Niko poa.
Yes.
Nataka usalimie angels pale.
Hello Angels.
Waeleze jina.
Naitwa Joseph.
Okay.
Yes, ama Baba Michelle, Baba Joy, ama Baba James.
Baba Michelle. Okay.
Yes.
Uko na watatu.
Yes, lakini bibi ni mmoja.
Hey. Uko na watatu lakini bibi ni mmoja.
Bibi ni mmoja.
What does that mean?
Tutajua tu saa hii saa hii tu. Yes.
Watatu wanaweza wakakuwa kwa bibi mmoja, si kuna wenye wanapata hata watoto 10.
Yes, bibi ni mmoja, lakini watoto ni wa mama different.
Ah, oh, okay, okay.
That's what I try to mean.
Oh, bibi ni mmoja. Bibi ni huyu hapa?
Bibi sio huyo, bibi yangu ndio ule ako pale.
Oh, this is your wife.
That's my wife. Yes.
Okay, but you share a child with Irene.
We share a child with Irene.
Okay.
Yes.
And now this is your wife na mko na watoto hapa pia.
Tuko na watoto wawili.
Okay.
Yes, definitely.
Sawa. Haya. Hi.
Hi.
How are you?
Mimi nipo lakini siko poa.
Okay. You are not feeling well ama hauko poa kwa sababu gani?
Mimi anyway, umetuuliza majina au wengine wamesema wacha tu mimi niseme yangu.
Yes.
Naitwa Mrs. Kamau na huyo ndio Kamau Joseph.
Okay.
Alafu mimi bado naitwa Lucy na mimi ni mamake watoto wawili. Mama Joy ama unaweza bado niita Mama Jimmy ama Mama James.
Okay.
James ni Jimmy.
Okay. So wewe ndo mke wake.
Na ni yeye ndio aliniambia nikuje hapa. Lakini hakusema kama hata mi nafaa kuleta watoto wangu kwa sababu naona ameleta ex wake na mtoto wake, so yeye ndio labda atatuelezea. Labda Baba Jimmy uniambie kwa nini ulileta
Okay, so we
Sasa wewe nimekuambia, nimepigiwa simu nikuja, hata mimi nimefunga kazi.
huyu mwanamke na mliachana na yeye.
Nimefunga, hata nimeambia wife afunge kazi. Mimi tulikuwa tunadhani kuna emergency na mtoto. Michelle, huyu Michelle hapa mtoto wangu.
Michelle, tangu lini huyu akuwe na emergency tangu lini? Na we Udhibitishi maneno. So ule ametuita hapa si wote, si ni mamake huyu. Na mimi kwa nini basi nisikuje pia na watoto wangu? Kila mtu ako na mdomo, hata wale nimezaa wako na midomo tu anaweza ongea.
So pia kina
Hata hapo hamjafanya na hii show, mtakuwa mnatayarisha, yani kila mtu yule anafaa kuwa pale, ndio kila mtu anakuja na sauti yake.
Mama Michelle.
Okay.
Sio lazima wewe uongelee kila mtu na unajaribu kutatua shida za hii hawa watu ambao mliwachana kitambo, alafu bado unanileta hapa. Sasa hata sijui nafanya nini hapa.
Mama Jimmy.
Sasa niulize, watoto wako wangekuwa hapa ni wakubwa kama Michelle?
Wangu ni mkubwa kuliko huyu. Sijui anaitwa sijui hiyo jina Michelle, sijui hata ilitoka wapi.
So why are you talking like that about another family?
Huyu ni Misheveve na mamake, na huyu ameletwa na mamake, ndio sasa ndio nataka kusikia. Anyway, wewe umeniuliza jina yangu, wacha kwanza nisikie ametuleta hapa kufanya kazi gani.
Ati huyu ni Misheveve na mama yake.
Si hivyo ndio mimi na wajua na kazi yao ni kuingililia tu. Biashara.
Kuingililia nini ndoa yako?
Kwa sababu Misheveve ndio anashindanga akikuja kwa nyumba na ako na mamake na huko. So anyway, wacha ni ngoja nisikie kwa nini tumeletwa, tumekuja hapa.
Okay. Wewe una huyu ni sasa unamuitanga aje? Huyu ni mama ama ni auntie ama ni nani?
Si mam na si kitu. Acha nikwambie for your information. Mi si Misheveve, mi ni Michelle. Huyu ni mamangu na huyu ni babangu.
Mimi naitwa Lucy.
Wewe ndio ulikuja kuharibia ndoa yao.
Respect, ona Michelle.
Na uongee na heshima, unajua hapa kuna watu wakubwa.
Naongea na heshima. Mi si Misheveve, I'm Michelle.
Okay.
So respect my name.
Yeah, na Okay. Yeah, nakuitanga Misheveve.
Ananiita Misheveve na mi ni Michelle. Si wewe uliniekea jina Misheveve. So don't call my name Misheveve. I'm not Misheveve.
So hiyo ndio tulikuja kuongelea hapa. Tumekuja hapa kuongelea jina ya mtoto ama ni nini imetuleta hapa Baba Jimmy? Hebu labda wewe ndio unajua kwa sababu labda nyinyi ndio mlipanga.
Aya, let me ask you, Baba Jimmy, how long have you been with your wife, Mama Joy?
Quite some good time and it has been exotic and romantic and mimi nimefurahia hiyo time yenye tumekaa na yeye.
Okay. Okay.
Yes.
Umefurahia yote mmekaa na yeye?
Tumekaa na yeye. Sasa mama Michelle hapa na respect mtoto wangu Michelle.
Aha. Okay.
Na jaribu kila kitu yenye naweza ni make sure mtoto wangu ako sawa, kaa ni shule, ushaifukuzwa shule?
No.
Ushaikosa kitu ya kukula?
No.
Nguo ushaikosa nguo?
No.
Sasa mi nilikuwa nataka to we do this amicably.
Kwa hivyo ni wewe uliitana, hata si yeye.
Ndio
Nani aliitana hii mkutano kwanza?
Ni mimi.
Basi tuambie umetuita kufanya nini ndio tusikae.
Mi ndo nimeitana, hata sikuwa nataka ukae. Mi nimeita baba Michelle kumwambia huyu Michelle anaishi nao. Na venye Michelle anaishi nao, mtoto wangu anapitia shida sana. Mtoto wangu hana raha. Huyu mwanamke hana raha kwa nyumba ya huyu mwanamke.
Hana raha kwa nyumba ya Hawa. Okay.
Ameharibu ndoa yangu, sasa amekaa na baba Michelle. Michelle akienda huko anakuwa ni mfanyikazi wake. Hawa watoto wake anajivunia ati watoto, watoto, watoto wanakaa chini.
Unaona hizi ni mauongo.
Nini?
Ati mimi ni
Watoto wanakaa chini, wanafanya. Huyu Michelle ndiye anakuwa mbochi wako wa kufanyia na kupikia.
Mama Jimmy. Mama Jimmy.
Watoto wako wamekaa wana watch TV.
Nani alisema mambo ya kukuwa mfanyikazi na kukuwa
Mimi ndo
Eh?
mbochi?
nilimwambia unanifanya mimi mfanyikazi wako, naosha vyombo na kupikia, utaki
Ni yeye alikuja kuniambia.
So ndio maana tumekuja hapa leo.
nikae kwa kiti, unataka nikae chini.
Ndio nilitaka kujua juu hadi ulimpiga.
Mi ndo nimemwambia.
So kesi ni ya nini sasa hapa sai?
Ulimpiga hadi nikaenda hospitali.
Ni ya kazi gani kesi?
Ngoja hebu kwanza, nani alipigwa?
Mimi alinipiga.
Michelle na huyu mwanamke.
Huyu alikupiga?
Ananitesa, hataki hadi nifurahi, hataki nikae kwa kiti, anataka nikae chini. How? Na viti ni babangu alibai.
Oh, hii ndio kesi imetuleta.
Okay.
Ndio imetuleta.
Oh, sawa sawa sawa
Okay.
Na ni uchungu sana, umeenda kuingilia ndoa ya mtu alafu unachukulia hiyo ndoa ni kama saa wewe ndio huko.
sawa. Nani anaingililia nani?
Na si ni wewe ndio uliingililia ndoa yangu.
Si ni nyinyi mnashinda mkiniingililia?
Eh?
Mimi nishaolewa.
Sikiza nikwambie, kuoleka ni kusema nini?
Mimi ni ya bwanangu.
Na mimi bado tunaongea, mbona tuko hapa? Na mbona nasomesha mtoto?
Na kwa nini wakati mnatuita hausemi nilete pia watoto wangu waseme kama hivyo huyu mtoto anasema kama ni kweli?
Utajua ujui, nafaa ujue bado huwa tunaongea. Ni ukweli juu huyu mtoto haezi danganya.
Ah, si hivyo, kwa sababu umetuita hii kikao.
Akipika chakula unamwambia akae chini. Eh? Akae chini akulie huko.
Na wakati unatuita hapa.
Wewe na watoto wako unajivunia watoto wakae kwa meza wakule.
Si hivyo. Ebu tuongee kwa heshima.
Kwani yeye ni nani?
Mama Jimmy.
Wakati unatuita
Na akiambia
Mama Jimmy.
hapa.
Mama Jimmy.
babake, babake naye hata imuhusu.
Wakati unatuita hapa.
Excuse, excuse.
Wacha Wacha mimi nikae,
Wewe.
Mama Jimmy, kaa chini.
He,
Kaa chini Mama Jimmy.
wacha nikae chini nisikize.
tutaheshimiana tu. Ulizaa hao venye mi pia nilizaa.
Mama Michelle.
Unaona?
Sasa hebu tuanze, ngoja kidogo, twende polepole.
Hii inaitwa
Umesema mtoto wako alidhurumiwa hadi ukampeleka hospitali na alichapwa na Mama Jimmy.
Nikampeleka hospitali na mama huyo.
wapi? Hebu nionyeshe ilichapwa wapi?
So hii ni kitu ambayo imefanyika recently.
Yeah.
Okay.
Na nikaambia hadi babake.
Okay. So uliambiwa mtoto amechapwa akaumia hadi akapelekwa hospitali.
Mtoto wako ameumia. Huyu anakuaga drama. Huyu anakuaga hivyo.
Okay.
Huyu anataka tu kuleta tu maishu zenye ziuko.
Ati issue.
Unaona?
So nini ili happen?
Ilikuwa tu shi kidogo, wife amemcorrect.
We mrudie tu.
Unajua tu kucorrect mtoto.
Mrudie.
Okay.
Unaona kaa mimi ni mwanaume. Mimi siwezi correct msichana.
Okay.
Juu siwezi chapa msichana. Sasa na hiyo duty napatia madam. Madam ndiye anafanya hiyo kazi.
Kazi ya
Unaona?
Huyu anaishi kwenyu kwa nyumba yako na mke wako?
kumtandika. We.
Huyu mtoto wangu Michelle, my first born.
Yes. Yes.
Yeye ndio first born yangu. Si unaona hata mapua? Hii mapua inakwambia
Yeah.
hii ni mtoto wangu na mimi nampenda vile vile yako.
Yeah.
Lakini hata kama nampenda lazima discipline apatiwe. Sinakwambianga kila time lazima ukue discipline yako ikue.
Discipline ya kuumizwa.
Lakini acha nikwambie baba, hadi kama unaniambianga kila time, huyu mama anashinda ananichapa, anashinda ananichapa. Mimi ndo huyo nifue nguo zake.
Kwani unamuita mama?
Juu si mamangu.
Kwani unamuita mama?
Siwezi muita, siwezi muita mamangu.
Wewe ananiitanga
Nakwambiaga aje?
Iki siwezi, Lucifer, siwezi.
majina ingine. Leo unasikia?
Siwezi muita.
Unasikia ananiita Lucifer.
Siwezi, siwezi kumuita.
Huwezi mpiga.
Ananiita
We!
Siwezi.
Lucifer. Huyu ni mtoto ananiita Lucifer.
Huwezi mpiga. Huwezi mpiga.
Hebu kaa chini, hebu kaa chini.
Mimi naitwa Lucy ama Mama Jimmy.
Hebu kaa chini.
Huwezi piga mtoto wangu
Saki maneno.
Yo wewe kwanza
kama niko hapa. Sikiza nikwambie.
Hebu tusipigane, tusipigane.
wewe ndio umewaleta
Hii
Huwezi piga
hapa.
ni nini
No,
mtoto wangu,
sasa?
tuko
Wewe ndio kwanza
unasikia?
separate.
Huwezi mpiga.
umewaleta hapa.
Tusipigane, tusipigane.
Huwezi mpiga nikiwa hapa.
Mama,
Tusonge hivi. Tusonge
Huwezi piga mtoto wangu.
hebu songa hivi mama nani. Hebu relax, hebu
Kila wakati unampiga,
Tusonge huku.
relax, hebu ngoja kwanza babe.
kila saa unampiga. Unampiga kwa nini?
Tuketi.
Tulia kwanza, hebu relax kwanza baby.
Tuketi.
Relax kwanza.
Mbona
Nimekuvumilia kwa hizo miaka zote.
Kaa chini kwanza.
ngoja, mbona yeye ananiita Lucifer?
Kaa chini kwanza. Ona. Hebu fanya, hebu kaa chini kwanza.
Na mamake hata amkatazi.
Atakuita.
Na mbona unaniita misheveve?
Ni mamalaya wote hapa.
Na mbona unaniita
Wacha tuwe
Hakuna
misheveve?
malaya, pia umezaa.
hata mmoja si malaya hapa.
Hebu kaa chini hapa.
Nani wewe nao ulikuja kwa ndoa yangu kufanya
Kwa nini na
Hebu kaa chini hapo
nini?
wewe babes,
Michelle.
Sikiza nikwambie,
Hebu kaa
mbona
Tuketi.
hapo chini Michelle.
unataka
unaniita hivyo, ni nini
Tuketi.
We mama
ilikuleta kwa ndoa yangu? Ni umalaya.
Tusipigane
Michelle.
Sikiza.
tafadhali kwa show yangu hebu.
Si ni umalaya ndio ilikuleta?
Mama Joy.
Mama Michelle.
Mama Joy keti.
Ama ni nini ilikuleta?
Mama Jimmy, hebu kaa
Mama Joy keti.
Nini
chini.
Keti.
ilikuleta?
Let's sit down.
Si ulipiga umalaya ndio ukakuja hapo?
Hebu kaa chini hapo.
wewe siku moja wewe.
Mimi na usiniambie.
Hiyo maneno yenu mimi sitaki. I don't want that.
Okay.
Now this is a shaming.
Usiniambie mimi.
Now what is this?
Tuketi chini tuongee.
Mbona mtoto ananitusi Lucifer na wewe umenyamaza tu?
Hapana. Na huyo unamuita mshebebe wa nini?
Na mimi mbona navumilia hii hata nataka akuwe mkubwa aondoke.
Ustahili hata kumuita hivyo. Aondoke aende wapi?
Siondoki, siendi.
Unahitimu form 4, si uko form 2?
Wewe kwanza sikiza nikwambie, ha?
Unahitimu na unatoka, sitaki kukuona tena.
Sitoki, sitoki juu niko kwetu.
Ule wako mwenye umekuja naye ndio ataondoka, huyu atabaki kwao.
Yule nilikuja naye mbona hakualikwa?
Huyu atabaki kwa
Mbona nilikuja peke yangu?
Anaalikwa
jiulize hiyo swali, anaalikwa hapa kufanya
Si hata na mdomo yake.
afanye nini kwa hisho?
na anaalikwa kufanya.
Amati hapa, amati.
Oh, kwa hivyo nyinyi wawili ndio mlipanga yani.
Jiulize.
Hebu niulize swali to calm down.
Mlipanga.
So ngoja kwanza.
Hiyo kitu iko unfair sana.
Let me ask something.
So mlipanga yani mkuje mnitoanishe jina yangu hapa na ya mtoto wangu, watoto wangu wawili.
Haituhusu.
Sasa niulize kwa nini yeye anasema yule ulikuja na yeye ndio utatoka na yeye?
Hiyo ndio kitu mlipanga.
Kuna mtoto ambaye ulikuja na yeye kwa hii ndoa?
Si kabla ya kukutana na my husband, my dear husband, nilikuwa na msichana wangu anaitwa Joy.
Okay, so wewe Joy si wa huyu lakini James ni wenyu pamoja.
Joy hata ni mkubwa na miaka 2 amemshinda huyu, na huyu ndio anashinda akimfuata, oh, kila saa, oh, kila saa nataka kuwatch TV. Sasa wakae wote wawili wana watch runinga. Runinga ambayo mimi nimenunua, kila kitu iko kwa nyumba, kila mtu anajua kazi yake.
Acha nikwambia hakuna kitu ulibai. Ulitoka huko na mtoto wako, ulipata nyumba yetu imejaa iko na kila kitu.
Unaona vile huyu mtoto ananiongelesha?
Ulikuja na mtoto wako na hakuna kitu ulibai.
Hiyo ndio nasema, hiyo ndio namaanisha.
Lazima ni lodge, lazima
Usipoint mtoto
Hii ndio
ni lodge, lazima
wangu.
lack of respect.
nikae.
Ako na right, hapo ni kwao.
Lazima ni take right kwa nyumba yetu.
Hapana.
Ako na right.
Hapana, hauna right kukiwa kikao kama hiki na ambapo make sure yani mmejialika wenyewe, na mimi watoto wangu hawako hapo, hata wao wako na, hata in fact mnipe ruhusa tu niende nilete Joy ajiongeleshe, ajiongelee mwenyewe, aseme kama ni kweli vile hapa nasikia hii kikao
Ako na right. Ako na right. Sikiza. Ndio unafaa unasema umependwa. Hakuna upendo umependwa, mtoto wako angekuwa hapa.
So
ni ya kunitoanisha tu hapa.
kwa sababu inasemekana wewe una mistreat huyu msichana, umemchapa hadi amepelekwa hospitali.
Ikiwa watoto wangu wote na wachapa, okay, tuseme vyombo hazijaoshwa na kulikuwa na duty, lakini huyu mdogo ni wa 2 years hana duty kwa sababu bado hata hajaanza shule.
Hau. Okay.
Sasa duty ni hao wasichana wawili na unajua analala room moja.
Okay.
So tuseme ifike kama saa 8 usiku, mi naangalia timetable naona Ni Misheveve akuosha vyombo. Sasa mimi nitabaki na vyombo zimejaa kwa sinka, hata mtu hawezi pika. Namwamsha na lakini sio Misheveve peke yake, hata Joy.
Saa 8 za usiku. Okay.
Uongo.
Hata Joy naweza, yes.
Au mwamshangi, au amshangi Joy.
Umwamshangi.
Hiyo ndio sababu
Ikifika duty ya Joy anasemaje?
Umwamshangi.
singekuja hapa bila Joy.
Mami ni mgonjwa, mami ni
Uamshangi Joy.
Na makosa ni wewe my sweetheart, wewe
mgonjwa. Unamwambia enda alale.
Uamshangi Joy.
Joseph.
Unaniamsha mimi niende nioshe vyombo siku ya duty yake.
Uamshangi Joy.
Ati mami ni mgonjwa, nauma na mgongo, sijui kichwa. Mimi Michelle enda uoshe vyombo. Na kuanga maid wako.
Alafu umekalia baba yao ni kama sijui nini.
Na kuosha vyombo ndio inakushinda.
Eh? Ye mtoto akimwambia sijui
Siwezi osha na si
Wewe
nini hutaki kusikia.
mtoto wangu.
nimewahi kuosha, nimewahi kuambia uoshe kwa niaba ya Joy.
Kila siku, asubuhi na mchana.
Si ni wakati tu Joy ni mgonjwa unamuoshea, na hata wewe ukiwa mgonjwa si Joy
Kwani ugonjwa ni ya
Kwani
anakuoshea?
kila siku?
ugonjwa kwani ugonjwa ndio inaosha vyombo?
Hapana. Alafu
Si ni mikono anaenda kuosha hapo vyombo akiona.
Sasa hebu niulize ngoja kwanza mam.
wakati wa kupika,
Na babake pia hata akiambiwa hata hataki kusikia.
Ngoja kwanza mam. Hebu tulia, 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 nyamazeni.
He.
In short, uko na duty roster, si ni kweli?
si ndio? Na hao ni wasichana wawili.
Huyu ako na siku yake, Joy ako na siku yake.
Mimi mwenyewe sikai kwa nyumba. Mi ni mtu wa biashara. Si umesikia my sweetheart amesema aje? Ameniwekea makazi.
Kazi gani?
Yaani hizo ni biashara, ni mimi na supervise.
Hey.
Kazi gani?
Okay.
So mimi siko kwa nyumba, hata sijui hizo mavipindi huyu anapenda kila saa yeye ndio
Gani?
Woi.
ako na remote. Anashinda akichange, wewe nyamaza, wewe ujuangi vile
Wapi?
Kazi gani
tunakaa na
He.
unafanyanga na ni pombe
usini
Mtoto wangu
unakunywanga huko?
unikome
Unakunywa pombe asubuhi na mchana, unakuja umelewa umelewa ati
niambia kila kitu, mi siwezi kukoma. Hey.
kwani kunywa pombe kuna shida?
kazi. Soko gani?
Unakunywa
Soko gani?
Si pesa ni zangu zile
pombe ndio mtoto wangu abaki unamwongelesha
Hey, pesa tunachiwanga za
nimefanya na huyu bwanangu.
matope. He?
lunch. Pesa za lunch ndo unaendanga nazo, unakunywa pombe unarudi, Michelle nipikie, Michelle
Unamwongeleshanga matope. Hey.
Sasa nilikuwa bado naongea, wacha nimalize vile nilikuwa nasema.
fagia nyumba. Hey, siwezi. He.
Wakati kuna kazi ya kufanywa kwa nyumba, nishapangia watoto wote wawili.
Okay.
Na hakuna mtoto mmoja nimebagua. Na hata huyu akiwa mgonjwa, mwenzake anamsaidia na hivyo hivyo. So hii story yote nimeelewa ilikuwa ya nini. Ni ya kwamba muongee kwa niaba ya Joy ambaye hayuko na Jimmy ambaye pia anaishi na sisi mtoto wetu, na ni kwa sababu huyu alishindwa kumzalia. Hiyo ni kitu nilijua mwanzo wakati niliolewa na huyu Joseph.
Nani? Huyu si mtoto? Nikuulize, huyu si mtoto?
Ulimzalia watoto wangapi?
Alikwambia nilishindwa?
Moja peke yake.
Eh? Na wewe umezaa na yeye wangapi? Ni wangapi?
Ai, si moja na hata labda mwingine niko na mimba, utajuaje?
Sikiza, Joyce umekuja na yeye? Si umekuja na Joy?
Utajuaje?
Ungefaa uniambie, sikiza nikwambie wewe mwanamke, niangalie
Ebu ngoja.
We
vizuri.
Ebu ngoja.
Na uniangalie, na uniangalie kabisa.
Hawezi kuja kunitawala tena
Mama Michelle.
Niangalie.
kwa boma
Ngoja.
Mama Michelle.
Umezaa wangapi?
yangu. Hebu tuondokee pia hata sisi tu
Ungelikuwa sahi hata ni
Hatupigani.
clear hii shida saa hii leo yote.
mapacha uliweka hapa hata 10.
Hatupigani.
Ungeniambia hivyo. Kama ni mapacha hata 10 ungeniambia.
Hatupigani.
Mtoto kamoja hivi hata kajafikisha miaka 5.
Wewe uko na mtoto mkubwa.
Hata kana afya, hata ana
Wewe.
Hiyo kitu si wewe
afya.
Hebu angalia huyu.
Hana afya.
uliniambia, ni Joseph
Joseph.
Hey.
Huyu.
aliniambia wewe hujamzalia watoto.
Na huyu.
We Michelle.
Na huyu si mtoto.
Mmoja peke yake.
Michelle.
Wewe umezaa wangapi?
Miaka hiyo yote.
Michelle.
Nikuulize.
Miaka hiyo yote.
Mimi sijazaa watoto,
Michelle.
Mimi huyo kijana anaenda 2 years.
nimezaa mtoto. Wewe umezaa watoto wangapi? Kila mtoto na babake. Kila mtoto na babake.
Huyo kijana anaenda 2 years.
Ai, ungeniambia hata Joy ni wake, ningekubali, but si wake.
Hata very soon, very soon atapata mwingine. Na anawezi pewa jina inaanza na M, sijui vitu kama hiyo.
Utapata wapi? Na hizi mapombe ushajiweka, utazaa tena mtoto? Wewe kwenda huko.
Hizo majina mnapatia watoto wenyu hata si mzuri.
We. We.
Peleka huko,
Keti.
Ebu kaa
nakwambia
Ebu
chini.
peleka huko.
usimchape,
Ebu kaa chini.
Hey.
Kaa huko
Mimi
usimchape.
chini.
usinichape.
Mchape, mchape,
Ai, kabu kaa chini wewe.
Anichape nini?
mchape.
Huwezi ongelesha bibi yangu hivyo we.
Sitakaa.
We.
Namuongelesha.
Si ulishindwa kuzaa we.
Pia nini?
Wanajifanya
Hakuna
Kijana ndio kusema nini?
Ebu kaa chini hapo. Eh?
hakushindwa, mpigi mamangu
Nilishindwa kuzaa kijana.
Keti.
ampigi.
Kijana ndio kusema nini?
Ebu kaa chini.
Wamekuja
Eh?
Huyu ananiambia nini?
kuniseta hapa. Hii ni setup.
Nakuuliza, kijana ndio kusema
Hakuna.
Hey,
nini?
Keti.
hakuna.
Na kwa nini
Let's calm
Kijana ndio
hamkuita Joy?
down.
kusema nini?
Ebu kwanza
Kwa nini Joy hakuwa hapa?
Joy mgani? Si ulize bwanako.
tutulie.
Hakujafanye, hakujafanye.
Ndio mkuja
Kwenda.
Tuketi.
mnichafulie jina na ni mtoto wa shule
Thank you.
Sit down.
kama tu wewe.
Bwanako angekuwa anakupenda,
Hata hamna aibu.
Keti chini.
angekuleta hapa plus huyo Joy wako. Na mbona hajamleta?
Keti chini. Sasa ngoja, hebu nyamaza kwanza.
Hao ni mamalaya. Hata mimi sitaki kuongea na wao. Mimi wacha tu niongee na
Nyamaza kwanza.
Shidako.
Nyamaza tafadhali, nyamaza.
Joseph peke yake. Mimi sitaki kuongea na wao tena.
Sawa, tunyamaze. Hii ni show yangu tafadhali mzee. Tukianza, ngoja kwanza, tulia.
Mimi nitakasirika. Mimi sita, I don't want this.
Sasa kukasirika sio shida, lakini sitaki uchape wanawake hapa, si ni kweli?
I don't want to do.
Anafaa atetee ndoa yake
Ngoja.
Ikifika
ya saa.
Ndoa gani?
nitatoa mpaka mshipi, nitawanyorosha nyinyi wote.
Mimi ndio bibi yake.
Wewe unakumbuka vile
Ndoa gani?
Mimi ndio Mrs.
nilikutandika last time wewe?
Nini
Yake.
Ebu keti hivi kwanza mzee, keti, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma.
kunitandika nini? Hebu jaribu saa hii uone. Hey, we. Mimi usiniletee.
Nyamaza mam, tunyamaze.
Okay, kwa hivyo ni huyu alipanga hii kitu yote na akaita huyu.
Nyamaza, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. You have to understand this is my show and we have to run it the way I want to run it. Irene, wewe ulinipigia simu ukasema unataka kukuja hapa.
Yeah.
Sasa I want you guys to behave.
He can, she, yeah, hawezi
Nyamaza, I'm not talking to you. Shut up and sit there. I want you guys to behave. And I'm sorry na kuongelesha hivyo.
Mi pia nataka haki ya mtoto wangu.
ah,
Najua nafaa
Mi nataka haki ya
Ukiniita Lucifer tena
nyamaza.
mtoto wangu.
Ndakuita, ndakuita.
Ebu
oh, unasikia?
Na mimi ukiniita misheveve
Unasikia?
Nataka haki ya
utajua mimi
Na mimi ndio nasikika
mtoto wangu.
siku hizi naenda kwa Gen Z.
ati mimi ndio huwa namchaka. Unasikia vile anaongea?
Mimi nataka haki ya mtoto wangu.
sasa.
Na mtoto mama yake ako hapo tu.
Haki ya mtoto wangu ndo nataka.
Aya, tunyamaze.
Hata amwambia aache kunitusi.
Haki ya mtoto.
You are the woman of this house, ni kweli?
Mi nataka haki ya mtoto wangu.
Eh, mimi ndio mama wa hii boma.
Sasa I want us to have some decorum in this room also.
Sasa unaona maisha ile napitia. Si umeona sasa?
Sasa tuongeleshane kwa njia ya nidhamu, kwa njia ambayo inafaa, so that you can understand each other.
Maisha gani?
All you are doing is bickering.
that's true.
We cannot even hear what you are saying.
Sasa nani anapatanishwa na nani?
Okay?
Hakuna patanisho hapa. Kama mtu amekuwa ex-wife, ye ni ex-wife. Na mambo yake aende azae watoto huko, alee huko, aache kuniletea hapa kwa boma yangu.
Sikiza. Sikiza nikwambie.
Hii ni
Chenye
Nyamaza, nyamaza.
kuingiliwa vibaya.
nimenyamaza.
Wewe umesema waliachana kwa sababu yule hangepata mtoto, si ni kweli? Na huyu si ni mtoto?
Na hiyo kitu niliambiwa huyu akinichumbia, si ni kweli? Ni yeah.
Ni ukweli. Mm. She was unable to have kids.
Joseph alisema ilikuwa mwaka wa
Okay.
So na nikapatana na huyu
kwanza akinichumbia.
Okay.
na unaona saizi maisha imekuwa poa sana, na si ati hata nyumba yake mpenya anaishi Kenya anakula ni mimi ndo nalipa kila kitu,
Okay.
Hey.
Okay.
kila kitu, mtoto namshughulikia.
Na hiyo kitu unafaa uache sasa kutoka leo. Hiyo ndio itakuwa patanisho kwangu.
Hakuna kitu yenye
Hey. Haezi acha.
Kwani unashinda ukimlipia nyumba na okay, hebu tuseme angalia hivi.
Haezi acha.
Unajua umeniambia nikuwe na decorum hapa.
Decorum. Yes, yes.
Sawa, hebu sikiza. Huyu ameninunulia gas ile kubwa. Sawa? Na amemnunulia gas ile kubwa kwa nyumba yake. Lakini ni kwa nini basi mtoto wa ule mama mwingine anakuja kuishi hapa?
Masomo.
Michelle sasa.
Hiyo ndio kitu sielewi.
Acha nikwambie.
Kwani mashule zimejaa, hii ni Kenya mzima imejaa mashule, hata huko Ocha ungekaa tu huko.
Shule.
Ukwe ile shule ulikuwa zamani, sijui mbona ulikuja hapa kuinsist.
Hey, unataka niishi kwetu juu ya gas kubwa ama juu baba alibuyia mom gas kubwa juu nataka niishi kwetu?
Hata wakati mwingine analeta gas mbili, anafanya refill.
Naishi kwa babangu juu ananilipia fee, shule ni karibu na hapo.
Sasa imagine
Eh, mamangu hayuko karibu na shule, that's why naishi huku.
kiza, kuna gas mbili, moja inafanya kazi, ingine iko hapo standby. Mimi hata yangu ikiisha itabidi kwanza nipigie Baba Jimmy, Baba Jimmy, gas inaenda kuisha na inaenda kuisha leo na imeshaisha.
Hey. Jiulize mbona. So jiulize mbona niko nazo hivyo na we una. Na we unasema umependwa, wapendwa nini?
We unaniudhi na utanikoma.
Nani? So jiulize, hakuna kitu anifanyii.
Hakuna mkomo.
Heri mi hata naishi vizuri kumuliko.
Sasa hakuna justice hapa na hakuna fairness.
Sasa acha niulize
Hakuna, mi niko sawa.
Kwa sababu
swali.
Ha.
huyu ambaye unajua wakati yeye aliniambia huyu Misheveve anaweza kuja ishi na sisi ndio
Okay.
Na nimekuambia usiniite misheveve.
aende shule. Sio umeniambia utaniita hiyo jina na ujue nitakupiga tena.
Lucifer ni kawaida. Kuja unipige. Ai,
Huwezi mpiga nikiwa
Oh.
una uzu. Mimi huwezi
hapa venye umemzoea.
Unasikia?
nipiga, huwezi nishika.
Unasikia? Hiyo yote ilikuwa
Venye umemzoea saa hii huwezi.
Mamangu akiwa hapa, babangu akiwa hapa, huwezi, huwezi.
yani nyinyi wawili mlipanga
Wacha venye umekalia baba yao, mimi
Eh, huwezi.
kukuja kunitoanisha hapa na ujue by the way mi niko na watu wangu, niko na familia yangu na
huwezi. He. Mi huwezi.
Okay.
wananipenda. Si ati nikiolewa na huyu sikuwa na mtoto wangu, na nilikuja tu nikasema sababu si tunataka familia kubwa na bado
Okay.
Kuharibu ndoa ya mtu.
tutazaa watoto wengi.
Okay.
Wengi wenyewe wako
So hiyo ndio kitu tulikuwa tunapanga.
Okay.
kuharibu tu ndoa.
Sasa hawa nyinyi ndio mnaharibu, you are the intruders, mnakuja
Nani?
Kama uko na familia kubwa, mbona ulikuja kuharibu ndoa ya
mkishinda mkiingia.
Kiza, mimi ulinipata na ukaharibu.
mamangu na babangu? Juu uko na familia kubwa, mbona ulikuja?
Uko na familia kubwa, mbona ukaa huko?
Eh.
So, huyu ndiye aliharibu ndoa yako.
Umeharibu yangu. Huyu ndiye aliharibu ndoa yangu, ndio
Eh.
Yaani alifanya mkosane.
maana niko kando.
Eh.
Ni huyu, ngoja, huyu ndiye
Tukawachana.
Nani alichumbia?
alifanya ukosane na mke wako.
huyu hakufanya tukosane.
Okay, what happened?
I chose her.
You chose her and you left your wife.
Yes. And I love her so much.
You love her so much.
Yes.
Okay.
And we came to an agreement.
Lucifer sign.
And we came to an agreement with her.
We utanikoma.
Na nikamwambia
Hebu tusikilize mzee, tusikilize
Ukomi.
Mbona hata wewe unaruhusu mtoto ananitusi hapa Lucifer?
mzee. Sasa, si ndio huyu mzazi wake hapa?
Hapa tuko kwa show na hapa tuko watu wazima na tuko kwa show. Sasa mbona hata wewe unaruhusu? Ni kumaanisha hii yote yani ilikuwa ya kunitoanisha mimi na familia yangu.
Sawa, Michelle. Michelle, usiitane Lucifer.
Pia yeye asiniite msheveve.
Sawa.
Eh, aniite jina yangu.
Sawa. Sawa, usiitane Lucifer na msiitane hizo majina zenye mwingine hapendi, si ni kweli?
Nitakuita Mish basi.
Because probably yeye ana follow in your footsteps. Wewe unamuita hivyo, yeye anakuita the same.
Ukweli.
Mi hata sijajua hata wa leo wa saa hii ni kwa nini tuko hapa na lengo Na sababu na nia.
Na hutawahi jua.
Na huwezi jua.
Hiyo labda mnielezee kwa ufupi ama kwa urefu ndio kwanza nielewe.
Hutawahi jua kama bwanako akuelezea, hautawahi jua na hutaielewa.
Hebu.
Haezi jua juu sahii kitu unajua unafikiria ni lunch itafika saa ngapi?
Bwanangu mlimdanganya.
Kumdanganya na nini?
Bwanangu
Na
Huwezi
mlimdanganya baba Jimmy.
nini?
fikiria nini tuko hapa, unafikiria bwanangu ataleta lunch saa ngapi,
Hey. Hey.
Na kwa nini?
Michelle apike.
Na kwa nini nisifikirie hivyo?
Ataleta maziwa saa ngapi nipikiwe chai. Nakwambia uko na shida.
Hakuna msichana anaweza lea kwa nyumba yangu hajui kupika chai, hajui kupika chakula.
Unatesa mtoto wangu. Ai we, mi wangu sahi ameteseka ya kutosha.
Hata ukae kwa nyumba yangu hata miaka mingapi itabidi ufanye hiyo
Anyway,
Hapana.
kazi.
madam, anyway, hata ukisikia
We baba Michelle pia ukuwe na msimamo.
Hebu tunyamaze kidogo.
Usiniite madam, mimi ni bibi yako, niite sweetheart.
venye darling wangu anasema, unaona, huyu ni mtu ako upright, ako na
Mimi naitwa sweet.
Okay.
discipline, ni mtu ako cultured vizuri, unani understand?
Okay.
Unanipata? Na ni lazima hawa watoto wapate laini.
Okay.
Unaona? So unaona saizi Michelle is a very saizi I don't know ni vile mama yake amekaa hapa hivi.
He.
Michelle ni malaya.
Anampatia
Hakuna.
Ati
kiburi.
Hey, mi si
Huku nje
Unanipata?
malaya.
umekuwa
unasema?
Hey, acha nikwambie for your
Michelle ni malaya.
Unasema?
Hey, darling.
information.
Oh, si leo tumesema tunaanika kila kitu nje.
Mtoto wako ndiye alinifunza.
Nakuuliza umesema?
Mtoto wako ndiye alinifunza.
Oh, oh,
Huyo Joy ndiye
Huyo Joy.
oh,
alimuonyesha kwenda kwanza kwa
Yeye ndiye
oh.
bradhako.
alinifunza na usinishike.
Kiza.
Hebu wa separate mzee, please, please, wa separate.
Usinishike. Usinishike, niache.
Wa separate.
Usinishike. Niache.
Shut.
Kuja.
Niache.
Huh?
Kaa.
Huwezi mpiga Niko.
Kuja hapa.
Hebu
Wacha hivyo
Kuja hapa.
songa huko Mama Michelle.
unamkimbishanga.
We nao ndio unamleta.
Mama Michelle songa huko.
Hakuna.
Msipigane tafadhali.
Huyu unasikia?
Kuja, kuja hapa. Kuja, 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 kuja.
Joy wake ndiye anamwonyeshanga kwenda kwa bradhako.
Yeye ndiye ananiambianga.
Si bradhako ndio mpea pesa?
Keti hapa.
Eh?
Keti hapa mama.
Kaa pale hivyo chini ama nikupige kofi saa hizi.
Sikiza.
Hapana, songa kando.
Hebu kaa chini hapa.
Bradhako,
Keti.
Kuja
Na si
Joy wako ndiye
hapa.
tumesema hakuna kutusiana.
alimuonyesha. Eh?
Keti.
Kaa hapo.
Keti.
Si bradhako, yeye huenda kwa bradhako.
Hebu nyamaza kwanza.
He?
Tunyamaze kwanza Mama Michelle tafadhali.
Nimenyamaza.
Sawa, thank you very much.
Pia niheshimu.
Nyamaza. Niulize, umesema hakuna kutusiana, si ni kweli? Wewe mwenyewe out of nowhere nikiongea na mzee wako unasema Michelle ni malaya.
Eh.
Anasema ati ni mtoto wangu Joy alimfunza. So kwa kuweka kila kitu bayana, si leo tumekuja kuweka kila kitu kwa meza. Na si meza ndio hii. Kwa hiyo kuelezea ndio nilikuwa naelezea yule ambaye hata anaanzaga umalaya na mi sidhani hata ni bikra ni huyu. Sasa ni kwa sababu ngoja wamefanya setup. Yaani wamehakikisha Joy hayuko. Ndio yani ikue story ni yao yao na mi ndio mbaya.
Okay.
Na ni hiyo ndio kuniprovoke, ndio nikishapigana vita ndio sasa waende waseme unaona.
So wewe nini nakufanya useme Michelle ni malaya?
Yeye mwenyewe ndo ameanza hiyo story. Amesemaje? Si umesemaje? Si umesema Joy?
Mtoto wako ndiye alinifunza.
Unasikia?
Joy, yeye ndiye alinifunza.
Alikufunza nini?
Alikuwa ananiambiaje, oh, unaitwa na ule kijana, sijui nini nini.
Huyu msichana hata akikuja hakuwa hata na simu.
Kuja twende nikubaye, kuna pombe zingine penye mamangu anakunywanga pombe. Twende, twende. Nikimwambiaje, mi mamangu hajanifunza kukunywa pombe. Ananiambiaje, hey, mi mamangu amenifunza, mamangu amenifunza.
Unaona vile anaongea?
Akirudi usiku nikimwambia, ananiambia mi ndio nimefunza mtoto wake.
Ukweli. Haizi sema kitu ya uongo.
Unaona vile huyu mtoto anaongea?
Hey.
Hata huwezi sema ni mtoto, unaweza sema tu ni mtu mzima.
Haizi sema kitu ya uongo. Hakuna, haizi sema ni
Hey.
Wacha nikueleze
tabia unawafunza.
Mi huwezi niambia, aniambii.
sasa. Huyu mtoto kabla hata akuje kwa hii boma, hakuwa hata na simu.
Ebu sasa tutulie, ngoja kwanza. Let me talk to the father. Ngoja ma'am.
Huyu babake ndio amemnunulia hata
Nani
I want you two
smart.
mimi ndo nilinunua ama babake?
ladies to keep quiet so that I can talk to the husband. Wewe ndo mzee wa hii nyumba, si ni kweli?
Ni kweli.
Yeye si mzee wa nyumba, yeye ni mzee wangu.
Na unasikia mambo ambayo inaendelea hapa, na wewe umekuwa kwa hiyo nyumba kila wakati.
Mimi ni mzee. Amesema mimi ni mzee wake. Correct, correct.
Sawa, wewe ni mzee wake.
Yeye ni mume wangu.
Yeah.
Wewe ni mzee wa hii boma.
Na sijui kama huyu ako na
Mimi
Nyamaza.
tashwishi, lakini mimi ndio bibi yake.
Nani?
Tulia, tulia.
Mi nalipiwa nyumba nakula vizuri na kushinda.
Umesikia kitu ambayo amesema kuhusu mtoto wako?
Nasikia.
Na umesikia kitu ambayo mtoto wako amesema kuhusu mke wako?
Huyu amekaliwa.
Nasikia.
Unasikia?
Is there truth to whatever these people are talking about?
Unasikia? Ati nimekaliwa
Na
Anaweza kuwa
chapati.
si ndio?
Tunyamaze tafadhali.
wacha.
Let's have.
Nani amekaliwa chapati?
Ebu tulia mam.
Wewe.
Usipotulia na wewe usipotulia and you want our help, you will just walk out.
Hapana. Nataka tu mtoto wangu
Then keep quiet so that we can listen.
Hata tuambie ni help gani?
lazima apate haki.
Haki inapatikana, ngoja, haki inapatikana aje?
Hebu tusikie ni help gani.
Mi nanyamaza pia naongea. Pia nyamaze ndio mtoto apate haki yake. Anastahili kuishi na babake pia aishi, afurahie maisha.
Mbona hutaki niongee?
Si mtoto wake afurahie na hapo si kwao.
Huyu mtoto atatoka form 4
Mbona hutaki niongee? Mbona hutaki niongee?
Mimi wangu ndio
na
Tunyamaze.
anastahili kukaa.
utafute kazi.
Acha
Irene.
Hai.
Utafuta kazi
niongee, acha niongee.
Nimenyamaza.
Irene, keep quiet. Michelle, keep quiet.
Nimenyamaza. Nimenyamaza.
Mr. Joseph, is there truth to what has been said here about your family?
Yes. Unaona kaa mimi most of the time sishindi.
Okay.
Niko inside country, niko outside.
Okay.
Unaona, most of the time spend time na wao.
Okay.
So ile najaribu ile time kidogo niko nayo, unajua mtu anaweza
Na ripoti yote ni mimi nakupatianga. Si ni kweli?
ngoja kidogo babes. Unaona? Ye ndio ako na watoto. So ye atajua mtoto fulani amedevelop character fulani. Namwambia you just mold that character when I'm there, but when I come we will correct.
Okay.
Unajua anaweza kuwa amesema ni malaya but sio si, na nakwambianga kila siku mtu akikuita malaya si haimaanishi ati ni you are physical prostitute. Probably ni character imeanza kudevelop.
Sasa ni wewe ni mzazi wake, why would such a name be mentioned kwa mtoto?
You know, yeye ndo anashinda na yeye.
Si tabia zake. Ebu muulize alimnunulia
Bibi yangu ndo anashinda na mtoto.
Okay, saa ngoja 90% of
simu lini?
Mi ndo ninunua simu.
the time huyo ako kwenyu.
Most of the time ako kwetu.
Okay. Haya, kuna venye umewapanga kwa nyumba waishi pamoja, si ni kweli?
Ni ukweli.
Wewe according to you, wakati unaongea na your daughter anakuambia anaishi aje na stepmother wake?
Yeye hajaini, ananiambianga wako sawa.
Ajai complain akikwambia ana mistreatiwa?
Hajaini. Hata hiyo mambo anasema ati alipelekwa hospitali. Mimi msichana nimekuwa Mombasa juzi.
Okay.
Nikakuja nikapata kile we are okay.
Okay.
Actually ilikuwa leo niende Kampala. Ndio sasa nikapigiwa simu nikuje huku hivi.
Okay.
Hata mimi nashindwa I just can't connect these lines.
Hiyo
You understand?
Ni ngoja, nyamaza mam, nyamaza mam.
kisa ya mtoto kuumia, hebu waelezee.
Huyu Irene na mama Jimmy wanaongeanga?
Aliumia aje?
Hawaongeagi. Hawajaipatana.
Okay. They are not in good terms.
They are not in good terms.
Okay. Aya, msichana wako akitoka kwenyu anaenda kuambia mama yake vitu ambazo anapitia kwa nyumba. Mama yake anakupigianga simu akikuuliza?
Hapana. Hajai nipigia simu.
Okay. Hamjai discuss mtoto wako kumistreatiwa huku?
Hatujai discuss. Kenye tu yetu ananipigiaga simu, pesa, hakuna kitu kingine.
Nilikupigia.
Okay.
Hakuna there's nothing major we discuss with her.
Okay.
Hey, Baba Michelle.
Most of the time, most of the time
Hiyo siku aliumia nilikueleza kila kitu, labda umewaambia.
Baba Michelle, wacha kuruka.
unapata ni rent, utapata labda kona deni ya chama nataka tu nilipe.
Ai. Ai, acha kuruka bwana.
Hata sometimes madam ananitumia pesa. Kaa sina pesa, naambia madam wewe fanya hivi, nipatie pesa fulani niweke kwa project fulani, na mind you sio project naenda kuwekelea. Naenda kusaidia huo madam kwa sababu sakagi ateseke.
Okay.
Kwa sababu akiteseka ni kama mtoto wangu ameteseka.
Okay.
Na unaona, na sakagi yeye, mtu aende achafue jina yangu ati Joseph aliacha mtoto wake akiteseka, aliacha familia yake kama wanakaa vibaya. No, no, I'm not that kind of a person.
So unamsaidia kwa sababu hutaki mtoto wako ateseke.
I'm helping her literally just because of my child.
Okay.
Just because of Michelle.
Lakini nyinyi huwa mnaongea.
Kuongea unless ni pesa.
Okay.
Yes.
Na hiyo pesa ambayo unatuma huko mke wako hataki utume.
Lazima
So
Most of the time.
adanganywe.
mnagombananga hapa kwa sababu yake.
Kidogo.
Na sasa wewe utatusaidiaje?
Adanganywe ndio nipewe.
Na mimi ndio mwenye kuamua. Hiyo ni kitu tulishasema kutoka mwanzo.
Kwa mwana inakujanga na ujui, unadanganywa ni ya project.
Ikiwa mimi nilikubali huyu mtoto sijui anaitwa Mish what, tulikubali aje aishi na sisi.
Sasa mimi ni project. Eish.
Wakati huo si tulikubali Joseph.
Ni ukweli.
Na kutoka hiyo time hadi saa hii mimi sijai sema mtoto asilipiwe shule, mtoto asipewe kitu yoyote. Hizi madoido zingine unamnunulia kama simu, hizo ndio vitu zinawaharibu.
Simu ndio nilinunua.
Lakini wakati ulimnunulia huyu ndio nilisema bas, kama umenunulia huyu lazima ununulie hata Joy pia.
Ulikuwa na wivu ndio
Okay.
Sasa wote wawili, na hiyo ndio siku aliumia.
ukasema Joy abaiwe.
Na nilikwambia hiyo story na sijui mbona usemi.
Aliumia, ulimpiga.
Ile siku aliumia si mimi nilimpiga.
Ulinigonga, ulinichapa rashu za
Ulimpiga.
Hiyo siku walikuwa wanafanya Twitter ile inaanzanga X, sijui mnaita
mgongo.
Ulimpiga.
X.
X.
He.
Inaanza 11, ile inaanza sasa na kutwerk. Walikuwa na twerk mahali na ikawa ni kama kuna vijana wengine hapo. Na huyu mwanzo ndio anaonyesha Joy hizo mambo ya kutwerk.
Ne, mbona unapenda mambo ya vijana kwa mtoto wangu? Ha?
Kwa sababu yeye ndio analetea Joy
Vijana kila saa kila saa na Joy
Ile ujinga unaendanga kufanya kama baba yao ametoka ndio
au vijana. Wacha nimalize. Unaona hao wanaongea
aliniambia, yeye ndo
maana.
nikiongea
aliniambia hao
Ha?
na mimi ndio mwenye kusema.
vijana nilikuwa nawajua, nilikuwa nawajua.
Tutulie, tusikilize.
Sasa hiyo siku anaanza kutwerk kutoka saa 5, mimi najua curfew.
Tusikilize. Wana talk kwa simu yenye amenunuliwa na baba.
Na wameniambia wameenda party ile sleepover kwa marafiki, lakini huwa kawaida huwa siwaruhusu hizo sleepover.
Okay.
Mwanamke mwenye hezi jua watoto wanalala wapi.
Wanachezea kwa nyumba, lakini sasa wakasema waende kwa wenyewe.
He.
Okay.
Sijui ni nini ilifanyika huko. Sijui ni kijana gani alikuru.
Walikorofishana na huyu. Hiyo ndio siku aliumia.
Kijana ama ni wewe?
Okay.
Eish.
Naye akikuja kwa babake anampanga na story, ndio unaona hata babake haongei, hasemi hiyo story
Ni kijana alikupiga ama ni yeye?
Ni yeye.
kabisa vile ilifanyika. So mimi kurudi nawaambia okay, si kulikuwa na sleepover na mnajua mnafaa kurudi asubuhi saa fulani ndio mtayarishe chakula, ndio mpike, ndio mkule. So mmekuja kuchelewa, mnakaa nyinyi wote walevi na sijui nani alianzisha hii kitu, na huyu ndio tu alikuwa ameumia.
Okay.
Mtoto wangu hakuwa ameumia.
Haya, wewe uliumia wapi?
Si ati niliumia. Ni alinigonga. Nilifika kwa nyumba akanigonga rashi za mgongo.
Okay.
Ile yenye saa ni ile dadi ya kuangia akienda kukunywa pombe anatuambia endeni kwenye mnataka. Hivyo sasa anasema ati tumemwomba ruhusa ati sleep over.
Kia tu.
Alituambia tuende na yeye akaenda zake.
Mwanamke wa kulea
Sasa ni ile
Hana
watoto.
dada akirudi nikitaka kumwambia ananiambiaje enda ulale.
heshima. Unaona? Unaona vile anaongea?
Akisikia
Hivyo ndio
Ati
dada anabisha mlango
anaongea.
mwanamke mwenye amependwa analea watoto
ananiambiaje enda ulale, enda ulale. Dada akitoka
Heshima.
kiujinga.
amka amka amka.
Hey.
Chukua vyombo, chukua kifagio, fanya hivi.
Mi wangu utamlea hivyo, utalea
Hey, nakwambia mimi
Hebu
wako.
mlei.
tusikilize mtu mmoja.
Hey.
Sasa basi utuambie umetuleta kufanya nini?
So yeye alikupiga ukaenda nyumbani kwa mama yako.
Alinipiga akanifukuza, mimi naye nikasema ni sawa juu umenifukuza juu dada yuko, acha mimi niende kwenye mama yako nikae
So
Na huyu hapendi
huko.
Okay, ngoja kwanza.
kwenda kwa mama yao sababu wanaishi room moja.
Tulia, tulia, tulia. Wewe wakati alikuja ukampeleka hospitali mkapewa dawa ama what happened?
Tulienda akapimwa nikapata aliumia hapa kwa mgongo.
Okay.
Nikapigia babake simu.
Aha.
Sasa mtafanya nini?
Babake naye alikuwa kwa kelele.
Mtanipeleka kwa polisi?
Ndio nikamwambia wacha nitakuita tupatane, ndio maana tumepatana leo.
Mtafanya nini?
Huyu
Hiyo story
Okay.
mwanamke atakangi hata huyu mtoto.
zenu ni story za jaba.
Okay.
Na huyu mtoto akikosewa, babake naye hachukuangi step yote, ajui ni mtoto wangu.
Kama mi sipendi huyu mtoto, mbona nilikubali akuje aishi na sisi?
Huyu mwanamke anatakanga afanyie huyu mtoto chochote chenye anataka, muongeleshe matope venye mamako sijui nini, mambo yangu mambo yake na babake anaeka hadi mtoto ndani. Kwa nini anamweka?
Okay. So you
Anafunza watoto. Imagine mtoto anakujanga kuniambia ati ametoka amelewa, nawaambia waende walale kule wanataka, kila mtu mali anataka. Hiyo ni kufunza nini watoto?
Mtoto mwanzo anadanganyanga mamake, alafu anakuja anadanganya baba. Na kwa sababu baba yuko, baba ananitegemea mimi, ndio nina ripoti zote za nyumba.
Hapana.
Ni kweli mimi nakwambia hiyo ni boma yangu.
Mimi mtoto wangu akifika, mi hupigia babake simu.
Wewe huwezi niambia vile naweza kupeleka boma yangu.
Namuuliza, Michelle ako wapi?
Mimi nakwambia vile mimi boma yangu iko.
Michelle amefika hapa. Hapana. Wewe
So in short,
So akikuja na vile alifanyana sijui na huko sijui na nini, akuja mwanzo anaanzanga na simu, ana call mamake, naona amemtext, anaanza kuongea pale.
umekalia huyu, umemkalia sijui kama nini.
Unajua sasa hii ako online. Na wifi ni ile tu nimelipia tu kwa nyumba.
Wewe ndio ulinunua.
Hakuna wifi umelipia.
Hiyo wifi ni mimi nalipianga kila.
Ulinunua, ulipatako
Kasi mimi kwambia babangu alipia wifi juu ya vitu za shule.
Oh, so unataka ni hebu niletee simu yangu basi niangalie.
Ulikuwa unajua mambo za wifi? Ulikuwa unajua mambo za wifi? Ukitoka huko kwenye nyumba yenye ulikuwa unakuja ulikuwa unategemea wifi.
Sasa unasikia sasa? Hii story yote
Hadi mimi ndo nilimwekea password ya wifi.
tumekuja kutatua. Sasa hii story yote tumekuja kutatua, so mtafanya nini?
Sasa niulize, ngoja kwanza.
chenye tunataka kufanya, ha?
According to you, huyu Michelle anadanganya mama yake na anadanganya baba yake about what happens in the house.
Wote. Ndio. Na hakuna kitu ya ukweli huyu amewahi sema hata siku. Na unaona vile anaongea.
Okay. Sawa, wewe wakati bibi yako anasema anakuupdating on everything, si ni kweli?
Ni kweli?
Hizi story zote umesikia mama Michelle akiongea, bibi yako alishawahi kukuambia?
Unaweza kuwa specific.
Amesema mtoto wake anamistreatiwa huku, wanaambiwa waende walale kwenye wanataka, anaambiwa yeye ndiye anafanya kila kitu kwa nyumba, anachapwa until anapelekwa hospitali.
Hebu acha nimwangalie nione kama atadanganyana.
Mke wako amekwambianga hizi vitu?
Mwambie ukweli baby. Mwambie ukweli.
Hakuna kumistreatiwa. Na kama mtoto wangu angekuwa na mistreatiwa, niko sure huyu mtoto wangu, I know my daughter, she will have told me.
Okay. So yeye hajai kukwambia anything?
Mimi I want
Singemwambia juu. Kitu inafanya singeambia babangu venye huyo ananifanyia. Venye tu dada anabishanga mlango, anataka kuingia, ananiambia je, Michelle, bedroom. Dadi akitoka, Michelle, shika kazi, chukua vyombo, fanya nini?
So huwezi ambia your dad?
Siwezi mwambia.
Kwani mimi sifai kuambia uende ulale masaa ya kulala?
Okay.
Mbona tu baba akibisha mlango ndo unaniambianga enda ulale?
Na si wewe peke yako naambia, nakwambia wewe na Joy.
Unachanga Joy hapo. Unamwambia je, eka kitu unataka kuwatch, Michelle, bedroom.
Kwa sababu wewe uko na remote siku yote na usiku yote wewe ndio umeshikilia remote.
Niko na remote usiku yote na unashindanga kwa kitu ukiwa umeweka miguu kwa meza. Michelle, leta remote.
Runinga ni moja, nyumba ni kubwa. Ama muende mchukue nyumba kubwa iko na runinga kama tatu muwatch zile
Sawa, hebu tu let me ask.
Taenda na tuwatch huko.
zote mnataka. Si mkae huko.
So hivi ndo anaongeleshanga bibi yako kwa nyumba. This is how they talk to each other wewe ukiwa ama?
mimi nikiwa they actually mimi hii kitu imehappen leo peke yake.
Okay.
Unaona kama huyu ndio unaona niko so reluctant.
Kwa hivyo ni vizuri leo umeona ukweli ya mtoto wako.
Ati ameona.
Leo niko reluctant, like I can Like I can
Sasa mtuambie suluhisho.
Gani?
see. You understand?
Ndio hii unaona?
Mimi nikiwa kwa nyumba, we are so peaceful. Naweza kuonyesha hata kwangu niko na footage kadhaa. Ukiangalia hapa hivi.
Tutaangalia hiyo baadaye tuongea.
Huyu mtoto hata si mbaya, ameharibiwa na mama yake.
Nipatie simu.
Nani?
Huyu mtoto hata hana shida yoyote.
Wewe ndio unaharibu mtoto wangu.
Mamangu hajaniharibu, ni mtoto wako.
Ndio maana mimi sina shida
Tunyamaze.
He.
Ni mtoto wako ameniharibu.
na yeye, ni mama yake huyu ndio ameniharibu.
Wewe ndio unaharibu mtoto wangu. Acha tu nikwambie.
Hata ni vile tu umesema
You are
Wewe ndio unaharibu mtoto wangu.
tusitusiane.
Na hizo pombe zako.
Sasa ngoja kidogo, acha baba aongee, okay? Acha baba aongee na unafaa urespect pia watu wazima. Si ni kweli, Michelle? You cannot
Pia ni respect.
Mwambie.
be talking to women ambao wako na familia zao na watoto venye unataka.
Hata yeye atazaa siku moja atasikia vile.
Nitazaa, lakini manishi kaa niko na miaka
Utasikia vile.
Nyamaza.
kidogo hadi yeye anichukulie venye anataka.
Mimi nilikukubali kwa nyumba yangu.
Niheshimu hadi mimi nikuheshimu.
Mimi
Aya.
Nyumba si yako,
nilikukubali kwa nyumba yangu.
Wewe ulipi rent?
unalipanga rent, unalipanga rent.
Mimi nafanya kazi na mikono yangu.
Fanya
Kazi gani na si
Nina biashara
kazi ulipi rent?
pombe pale?
zaidi ya 3.
Kazi ya kuwekea watu pombe kwa glass,
Aulipi, unalipa rent gani?
Aya, tunyamaze
pombe kwa glass, hiyo ndio
Hata hiyo ni
Michelle.
kazi.
Michelle, nyamaza.
kazi, kwanza hiyo ndio ina pesa sana.
Nyamaza Michelle, usidisrespect bibi ya bwana ya baba yako, si ni kweli? Sasa niulize, hivi ndo wanaongeleshananga kwa nyumba?
Hapana, they are so peaceful.
Okay.
I don't know what has come over them. I don't know. I have never seen my wife like this.
Okay.
I have never seen my child like this.
Okay.
But
Because umeona we mwenyewe it's very very overwhelming hata ku have a conversation with these people.
that's true. That's true. That's true. Because I don't know what has come over them. Because the Michelle I know anakuwa ni mtu hata akiwa na shida atakuja niambie.
Yeah.
Hata kuna time nilikuja akaniambia nataka kwenda na tukaenda tukachukua Joy, si ndio baby? Ile time yenye tulienda Ukunda, si tulienda na nyinyi wote?
Si naruhusu wote.
Is it true? Hata atawaambia we went together and tunakuwaga very peaceful.
Naenda kujitesea huko.
Mulikuwa mmeenda ka vacation?
Tulikuwa tumeenda mimi, my darling Jimmy, kajimi ketu Jimmy alikuwa na turn 1 year, 1 year 6 months. So tukaenda Ukunda, tulikuwa tunaenda kucelebrate birthday ya Jimmy. So tukachukua tu jumbo jet hapo hivyo, ikatuweka hapo Mombasa. Una understand? So tunakuwaga very peaceful family,
Wacha sasa
Okay.
a very peaceful.
nikwambie ni kwa nini mimi niliolewa kwa hii boma.
Leo ndio kuko like leo kuko chaotic.
Okay. But
Mimi niliolewa
Wewe hakuna kitu
haikukwangi hivi.
Hakujawahi kuwa hivi.
unaongea.
kwa sababu ya biashara zile nafanya.
Today is the first time.
Biashara gani za chang'aa?
You understand?
Pesa zile niko nazo.
Nyamazani?
You understand?
Za pombe?
Yes.
Today is very chaotic.
Uh-huh.
It's very chaotic. And I just want us to just finish this amicably.
Sasa unataka
Ndio hati yake kwanza itulie.
labda wewe Baba Jimmy
Sa wewe unaona kama hawa
Nini
utuambie.
watu wanaweza coexist?
tulie?
Do you think these people can coexist?
Kwa hivyo
Hatunasema nini tulie baba Michelle?
Wata coexist. Na mimi
huyu
Nani na
nakwambia.
atamaliza form 4 apate kazi na aondoke.
nani?
Tumebakisha miaka 2.
Siendi, siondoki.
Anaenda wapi?
Na hiyo nitavumilia kwa sababu mimi ndio nilikubali, wewe ulikuwa na mtoto na nikakukubali hivyo ulivyo na mtoto wako ukamleta.
Hakuna mali anaenda. Sikiza nikwambie, Joy ndiye anaondoka. Joy ndiye anaenda.
Hadi usipochunga naweza maliza form 4 na nichukue hiyo nyumba na nikurushe nje.
Na muache kutaja watu wa wako hapo kwa sababu wako na midomo zao, wachana na Joy.
Sasa Joy anaondoka aende wapi?
Haende juu kama mamake anasema huyu aondoke, Joy ndiye ataondoka.
Aende kwao, aende.
Na mimi nitarudi, bado niko, sijaenda mahali. Sinasikia nalipiwa nyumba.
Unarudi wapi?
Kila kitu unafanyiwa, unadanganywanga pesa zinaenda kwa project.
Kufanya kazi gani?
Mimi ndio project na niko sio sibanduki.
Hiyo kununuliwa gas 2 ndio unajiringa nayo
Gasi ni kusema nini?
Hizo gasi mbili yako
We are
single room.
ikiisha tunatumianga makaa.
going to cut this here, angels. We are coming back right now kwa sababu this is so chaotic.
Yako ikiisha tunatumianga kuni hapo nje. Kuni kukinyesha.
Na kwani kuni si bado kuni na
We are coming back. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.